Mara tu baada ya kuwasili katika ofisi za Baraza la Kiswahili Zanzibar, wanafunzi hao wamejifunza maneno mengi kadhaa ya Kiswahili. Wamesema kuwa walipokuwa safarini kuingia visiwani Zanzibar, wamekutana na mengi na kujua mengi ya misamiati ya Kiswahili.
Tumekuja kutembelea Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA ili kujifunza zaidi kuhusu Kiswahili, kwa sababu kuna maneno mengine yanatumika kule na huku yanakuwa tofauti. Kuna sehemu napata changamoto kwa sababu kutoka kwenye neno la Kiingereza kuleta kwenye Kiswahili sio maneno yote yanaweza kutolewa maana.
Kwa mfano, kuna neno ambalo nimestuka sana hata nilivyokuwa nikisoma majarida ya BAKIZA hapa. Nimekuta neno shule huku linatamkwa skuli, lakini sisi kule tunatamka shule kama shule. Nimesikia faraja kwa sababu ni kitu ambacho sikutegemea. Nilitegemea kwamba maneno ya kule na ya huku yote yanaweza akawa sawa.
Naye katibu mtendaji wa Baraza la Kiswahili Zanzibar, ndugu Mwanahija Ali Juma, ameupokea ugeni huo kwa furaha na kuwataka walimu wengine kuwatembeza wanafunzi wao katika mabaraza ya Kiswahili ili kukijua kwa ufasaha.
Tembelea Baraza la Kiswahili. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tumepokea wanafunzi na walimu kutoka Tanzania bara, hususan katika lengo lao la kuja kujifunza Kiswahili, historia yake, mafanikio yake na changamoto zake.
Wakati huo huo, mwalimu wa skuli ya Jangwani Secondary School, ndugu George, amesema kuwa wameridhika kwa mengi walioyapata tangu kuingia visiwani Zanzibar hadi kufika katika baraza hilo.
Yapo. Kwanza tukichukulia katika swala zima la lugha ya Kiswahili, kuna baadhi ya misamiati ni kwamba zinatofautiana kati ya bara na huko Zanzibar. Kwa hiyo kuwaleta wanafunzi huko ni njia mojawapo kujua msamiati gani wanatumia huko Zanzibar ambayo ipo tofauti na kule bara, na ipo na tumeiona na tumeambiwa pia. Mojawapo ni swala la mfereji. Kule bara tumezoea kwamba mfereji ni sehemu ambayo maji yanapita, lakini huku ni bomba, wanatumia kama bomba la kukingia maji. Kwa hiyo sisi kule tunaita bomba, lakini huku wanaita nini? Mfereji.
Nikiripoti Zulfa Silima, TFTV.